Naitwa Ramadhan Chombo, karibu kwenye Legends Table. Niko na
Jabir Azizi Stima, karibuni sana.
Karibuni sana.
Tumekuja tena leo, ni kipindi chetu kizuri, kipindi pendwa cha Legends Table. Kama ilivyo ada yetu, tupo katika story mbili tatu. Nafikiri watu wengi wanatamani kujua mangapi tumepitia, na katika story hii leo nafikiri mtajua vitu vingi sana kupitia rafiki yangu karibu Ramadhan Chombo Redondo, hususan na mimi mwenyewe pia. Swali moja ndugu yangu,
Na karibu.
Katika maisha yako ya utotoni, rafiki yako gani ambaye mpaka sasa hivi, yani ambaye umeanza toka udogo mpaka sasa hivi bado mna mawasiliano na mna, yani mna
Tuna ile wanaita good communication.
Communication ile ya moja kwa moja mpaka sasa hivi?
Wapo wengi, wapo wengi, wewe mwenyewe ukiwa mmoja wapo.
Yes. Ah, nje na mimi.
Nje naye despite you wako wengi sana, wako wengi.
Nje na mimi.
Wako watu wasafiri wote wakina Alidi Badra, Sefu na nani mwingine akiwa Godi, mwingine yuko South Africa.
Ya, huyu ndio bwana nimuulize sasa.
Yeah, he's struggling.
Na shida.
Ila shida si unajua maisha South Africa ni South Africa huwezi kuishi kule kama huna kazi au wewe ni foreigner unaishi, wana sheria nyingi nyingi sana, so most ya wale maforeigner wanaishi kule wanafanya zile biashara ambazo sio sahihi. Kwa South Africa kwenda jela ni kitu cha kawaida sana.
Ah, kwa amekumbwa na dhambi.
Amekumbwa na zama hiyo, na asilimia kubwa vijana wengi wakienda huko wanakumbwa na zama hiyo, ila all in all tunamwombea Mwenyezi Mungu
Ya Mungu amsaidie.
afuate ile njia sahihi.
Sawa sawa. Na vipi wewe, yani watu wanataka kujua wewe katika jamii, yani kama yani wakujue ni wewe ni nani, yani ni mtu aina gani? Chombo ni mtu aina fulani, yani wakujue wewe ukoje yani.
Sahihi. Yeah, they wanna know who am I.
Yes.
Shortly, mimi ni watu wanajua naitwa Ramadhan Chombo almaarufu Redondo.
Ambayo nataka yani utuambie, no, utuambie kwenye jamii vile namna gani yani unyoshee kama panya road, sio mimi panya road.
Mimi ni mtu gani mbele ya jamii? Hamna, I'm very kind. Mimi ni mtu mmoja very kind, polite. Ni mtu napenda sana kufurahi na watu. Ni mtu wa kawaida, family man. Yeah. Kikubwa mimi kitu ambacho kinaweza kunionyesha mimi ni mtu ambaye niko very polite. Hicho ndo kitu ambacho naweza kusema mimi ni mtu wa aina hiyo.
So na kitu gani labda umejifunza kwenye, yani nataka hilo nijibu kutoka moyoni, yani usiongee umeenda, nataka watu wajue kitu gani ume experience kwenye mahusiano mpaka umri huu ambao umefikia sasa hivi.
Mahusiano ya mapenzi?
Yes.
Ah, mambo mengi. Mimi nilishaoa, nimeoa kama mara mbili.
Kwenye ndoa mbili.
Nimetoka kama ndoa mbili. Nishakaa na mke miaka 9, nikashakaa na mtu tena miaka 9 nikaacha. So 18 years. Mimi nilianza maisha ya mahusiano mdogo mdogo.
Okay.
Kutokana na the way nilivyokuwa naishi, mimi unajua tumetoka maisha ya uswahilini, kwa tulikuwa tunaona jinsi gani mzazi yule single mother anavyokuwa na struggle kulea mtoto na nini.
Yeah.
Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo, lakini bahati mbaya au bahati nzuri sikubahatika kuendelea nao, ila huyu wa sasa ni balaa.
Na mimi kujua ndugu yangu ukikwama umekwama ndugu yangu, una kona kona.
Haina kupinga, sijui sababu Makonde sijaelewa.
Una kona kona. Makonde kwenye hilo nyinyi ni wazembe.
Sasa tumerudisha mpira kwa kipa.
Kushika kitu dakika 0. Sawa, na kitu gani labda unaamini kwamba ukiwa nacho au kikimiliki kwamba mwanamke anaweza akawa asitetereke, yani kwa hiyo vitu vilivyopitia, kwa sababu unaniambia kwamba ulikuwa na ndoa ya kwanza ukabwaga, ukawa na ndoa ya pili ukabwaga. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna vitu vingi sana umejifunza kupitia. Kwa hiyo naamini huyu shemeji yangu wa sasa hivi kwamba hatosumbua, kwa sababu vitu vile vilivyopita huyu hataki lazima atafanyaje, atapoa, kwa sababu
Na pia nimegain experience.
yes.
Unajua ukishaishi na mtu unakuwa ni rahisi kujua nani mtu mwingine kuishi naye, unajua jinsi gani ya kuishi.
Okay.
Nimegain vitu vingi kwa sababu mwanzo Si vijana, kuna muda unampenda mtu na kurupuka, unakuwa uko tayari nini nini, kuna mambo yanatokea. Ila kwa sasa hizo wewe ushakuwa mtu mzima, unajua anahitaji nini na nini na nini. Yote ni yote, nataka kupunguza mambo mengi. Unajua mnapokuwa vijana mnakuwa muaminiani, kila mtu anakuwa muamini mwenzie.
Sahihi.
Kwa hiyo hapa katikati kuna mambo mengi sana yanatokea.
Na ili uweje mwanamke akupende? Yaani uweje ili mwanamke akupende?
Sijajua, lakini mi naweza kusema mwanamke awe hivi ndo naweza kumpenda. Mimi ni sijajua, mi mtu ili anipende mimi mwanamke, tabia yangu
Wewe unaamini ukiwaga vipi mwanamke ndo anakuwa anakupenda?
namna
Mpaka unamshawishi anakubali kuolewa na wewe kama ilivyokuwa awali. Kitu gani?
nafikiri, si unajua sisi ni wa Makonde wako very romantic, unajua.
Shida Waluguru.
Wamakonde wako very romantic.
Waluguru hatari.
Makonde anakwambia ni mnyime mtu kitu angali nacho siwezi, dhambi sana kubwa.
Dhambi.
Kwa hiyo wako very romantic. Kingine charming.
Okay.
Yeah,
Hilo sikupingi.
kikubwa ni kuwa ni charming. Yeah.